Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtumishi wa Mungu Nelson Kalekezi, nikukaribishe tena kuendelea kufuatilia vipindi vyangu vya mafundisho ya neno la Mungu. Na siku ya leo nikiwa naendelea tena na masomo yangu ya maisha ya imani, nikiwa kwenye kipengele muhimu sana cha vichochezi vya imani, mambo ambayo anafanya imani ya mtu ifanye kazi na kuleta matokeo. Kipindi kilichopita niliongea habari ya kichochezi muhimu cha imani ambacho nilikwambia ya kwamba ni aina ya watu ambao wamekuzunguka kwa maana ya marafiki, lakini na watu wengine ambao una associate nao kwenye maisha haya. Ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kuathiri maisha yako, kuathiri imani yako na kila ambacho unatamani kumwamini Mungu ya kwamba aweze kufanya kwenye maisha yako. Na kama ni mara yako ya kwanza umejiunga kwenye kipindi hiki na unatazama mara ya kwanza, usiache kufuatilia vipindi vilivyopita. Fuatilia vipindi vilivyopita kwenye channel ya Apostle Nelson Kalekezi YouTube, ingia fuatilia na Mungu atakubariki sana sana sana. Karibu tena. Siku ya leo kama nilivyogusa kipindi kilichopita kwa habari ya marafiki, nilikwambia habari ya umuhimu wa kuwa makini sana na kuchagua marafiki na aina za marafiki. Lakini siku ya leo nilikuahidi ya kwamba nitakufundisha habari ya mambo muhimu ya kuzingatia unapochagua marafiki. Na leo nataka nikuelekeze, nishirikiane na wewe kuambia mambo haya muhimu sana ambayo yatakusaidia kuchagua watu sahihi kwenye maisha yako, marafiki wa kutembea nao kwenye maisha yako. Tuliona kwamba marafiki ni nguzo kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 55, Zaburi ya 55 mstari wa 12 hadi wa 14 anaongea habari ya watu ambao walimgeuka huyu mtu, walikuwa ni marafiki zake, lakini waligeuka kuwa maadui. Lakini alipokuwa nao, anakula nao, wanashirikiana pamoja nyumbani mwa Mungu kama anavyosema, hakuweza kuwatambua mapema kama ni maadui. Na nimekwambia ya kwamba asilimia kubwa ya maadui wa mtu ni marafiki zake, ama walikuwa marafiki zake. Kwa siku ya leo nataka nikuonyeshe, kwa sababu jambo hili ni nyeti sana na watu wengi wamekuwa wakikosea sana katika kuchagua watu wa kwenda nao kwenye maisha. Nataka nikuelekeze mambo kadhaa ya kukusaidia uyazingatie kabisa unapochagua watu wa kuwa marafiki nao. Lakini kabla siingia kwa undani kabisa, ni kwambie mambo kadhaa yafuatayo. Namba moja, si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Na kwa kweli hata wewe mwenyewe hauwezi kuwa rafiki wa mtu yeyote tu. Nini maana yake? Maana yake ni lazima kwenye maisha yetu, maisha yetu ya imani, maisha yetu kwenye keria tunazofanya kwenye maisha, kwenye mambo ya biashara, maono ya maisha yako ulionayo, mambo unayofanya. Kwa kweli maana yake lazima uwe na vigezo. Yes. Uwe na vigezo ama uwe na vipaumbele vya kuzingatia unapotaka kuchagua watu wa kuwa nao au marafiki wa kuwa nao kwenye maisha. Bila kufanya hivyo, manake umejiandaa kuwa rafiki wa yeyote na ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ni kwambie ya kwamba kabla hata hujaenda huko kwenye kuweka vigezo vya nani awe rafiki yako, kabla hujaenda huko kwenye kuweka vipaumbele vya rafiki aweje unataka kuwa naye, wewe mwenyewe lazima uwe mtu sahihi. Lazima uwe mtu sahihi. Wow. Hauwezi kutafuta mtu sahihi awe rafiki yako ikiwa wewe pia hauko sahihi. Maanake lazima ujifunze kujifanyia mchakato wewe mwenyewe Kujitengeneza we mwenyewe, kujifinyanga we mwenyewe ili uwe mtu bora ambaye watu wengine wanaweza kufurahi na kufaidika kuwa naye. Kama wewe hauko rafiki bora kwa wengine, si mtu bora kwa mwingine, usitegemea kwamba itakuwa rahisi kwako kupata watu bora. Yes. Naomba nisikilize kwa makini sana. Inawezekana kabisa kujiprogram mwenyewe kuwa mtu sahihi. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kujiprogram mwenyewe kuwa mtu unayefaa ambaye watu wengine wanaweza kuona faida kuwa naye, wanaweza kuona bora kuwa naye, wanaweza kutafuta ushauri kwake, wanaweza kujifunza mambo mema kutoka kwake. Wow. Unapotafuta watu waaminifu, jifunze kujiprogram kwanza wewe mwenyewe ya kwamba unaweza kuwa mtu mwaminifu hata kwa watu wengine, kabla hujaweka vigezo na vipaumbele vya watu wengine ambao unataka kuwafanya kuwa rafiki zako ama kuwa karibu na wewe. Kumbuka, neno la Mungu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo vile ulivyo kwa wengine ina nafasi kubwa sana na ya nani atakuja kwako. Haleluya. Mara nyingi nimekuwa nikisikia watu wanatafuta wachumba, vijana, watu wa kuoa, watu wa kuolewa naye, na kila mmoja kwa kweli anahangaika sana ya kwamba apate mtu sahihi. Mwingine utasikia anataka mtu mcha Mungu, lakini kwanza wewe ni mcha Mungu. Nataka mtu ambaye ni sahihi, lakini wewe ni sahihi. Kwenye haya maisha lazima tujifunze ya kwamba chochote ambacho tunahitaji kiwe karibu na sisi, vile tunavyojipanga, tunavyojitengeneza, tunavyojiprogram ni moja ya sababu ya ni kitu gani kije karibu na sisi. Mungu akubariki sana unapoendelea kunifuatilia. Na masomo haya unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii pia. Kuna masomo mengi sana ninaachilia huko ambayo yanaweza kukujenga na kukunufaisha kwenye maisha haya na kufanya kuwa mtu bora, lakini mtu mwenye imani. Facebook unapatikana kwa jina la Apostle Nelson, Instagram, TikTok kwa jina hilo hilo la Apostle Nelson Kalekezi. Usiache kunifuatilia, na YouTube pia kwa jina hilo hilo la Apostle Nelson Kalekezi. Okay. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba wawili wawezaje kutembea pamoja wasipopatana? Wawili wawezaje kutembea pamoja wasipopatana? Nini maana yake? Maana yake watu ambao wanaamua kutembea pamoja kwenye maisha, wanaamua kushirikiana pamoja kwenye maisha, wanaamua kuwa marafiki kwenye maisha yao, lazima wawe na vitu vinavyounganisha, wawe na wamepatana. Haleluya. Maana yake wawe na vitu common ambavyo vinafanana, vinavyoweza kuwaunganisha katika safari yao, ili waweze kushirikiana, kujengana, kunyanyuana, kushauriana na kwenda hatua na hatua zaidi katika safari yao. Watu wawili wanawezaje kutembea pamoja ikiwa hamna vitu vinavyounganisha? Yes. Ikiwa hamna mambo yanayowapatanisha, yanaunganisha pamoja, wanawezaje kutembea pamoja? Wow. Hii ndio sababu kama unaweza kuwa na rafiki ambaye hamwezi kupatana katika mambo fulani, hamwezi kuwa na vitu common vinavyoweza kuwapatanisha na kuwaunganisha, ni vigumu sana hiyo safari kuendelea, na ni vigumu sana urafiki kuendelea. Yes. Sasa mambo ya kuzingatia unapochagua marafiki. Namba moja, huyo rafiki awe anaamini unachokiamini. Awe anaamini unachokiamini. Haleluya. Unajua ni rahisi sana kuwa na mtu ukamwita rafiki, lakini kwa kweli anachokiamini yeye na unachoamini wewe Vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Ili mtu awe rafiki sahihi kwako, moja kigezo, sio kigezo pekee, lakini moja kigezo, awe anaweza kuamini unachokiamini wewe. Huyo rafiki yako anaamini nini kuhusu maisha? Anaamini nini kuhusu mafanikio? Anaamini nini kuhusu Mungu? Ni vigumu sana kuwa na mtu na akawa rafiki sahihi ikiwa wewe unaamini katika kufanya kazi kwa bidii, lakini kwa kweli yeye hana imani hiyo kabisa. Yeye anaamini katika kukaa vijiweni na kupiga stori asubuhi mpaka jioni. Alafu unawezaje kusema huyu mtu ni rafiki yangu? Kwa sababu watu ambao wanaungana katika urafiki wanakuwa na spirits ambazo zinaendana. Wanaweza wasiwe na wanafanya mambo yanayofanana, lakini kwa kuwa ni spirit zao katika kuyaendea mambo zinafanana. Ukiwa wewe ni mchapakazi sana, unahitaji rafiki mchapakazi sana anayeamini katika kazi. Maana yake atakumotivate wewe na wewe utamotivate yeye kusonga mbele na kufanikiwa. Urafiki wenu utakuwa faida, utakuwa sawa sana. Ukiwa na rafiki ambaye anaamini katika kuwezekana kwa mambo kushinda, ukiwa na rafiki wa namna hiyo, na wewe utajikuta unaweza kuamini kama yeye na usishindwe kwenye maisha yako ukawa mtu wa kusonga mbele. Lazima uhakikishe mtu ambaye ni rafiki yako au unataka rafiki yako awe anaamini anachokiamini. Anaamini nini kwa habari ya mafanikio ya maisha yake? Inawezekana wewe unaamini katika kuwa mtu mkubwa sana, mtu aliyefanikiwa sana, mtu ambaye atainuka sana kiuchumi. Lakini ukashangaa watu waliokuzunguka wote marafiki zako, hakuna hata mmoja ana imani hiyo kabisa. Wote wanaamini tofauti, ni watu wamechoka, wamejikatia tamaa na hawawezi kupiga hatua kwenye maisha. Alafu mtu kama huyu fikiria awe ni rafiki yako. Kwa sababu nilikwambia kwenye kitabu cha Mithali 27:17 Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso rafiki yake. Lazima marafiki wawe wana imani zinazoendana kwenye mambo wanayofanya kwenye maisha. Lazima unachokiamini wewe na mwenzako wanaamini vile vile. Hao wanaweza kuwa marafiki ambao watakuwa na faida na watasonga mbele na kufanikishana kwenye maisha. Hawatakuwa marafiki wa kuvunjana moyo na kukatishana tamaa kwa sababu wana the same spirit. Yes, imeweza kuwa mnafanya mambo tofauti. Wewe unafanya biashara, mwenzako analima, huyu anafanya kile, huyu anafanya kile, lakini spirit ya kuendesha mambo inafanana. Wote mna push mambo yatokee na wote mna spirit inazofanana, mnaamini sawa sawa. Wow, mkiwa warafiki namna hiyo mnaweza kufika mbali sana. Lakini kama mwenzako hawezi kuona unavyoona, hawezi kuamini unavyoamini, nisikilize, hawezi enda mbali sana. Sana sana unaweza kurudishwa nyuma kwa sababu ya mahusiano yako na yeye. Jambo la pili la kuzingatia unapochagua rafiki, awe na mtazamo unaoendana na wa kwako. Awe na mtazamo unaoendana na wa kwako. Jambo moja nimejifunza kwenye maisha haya ya kwamba mitazamo inaendesha sana maisha ya watu. Mindset. Mitazamo inaendesha sana maisha ya watu. Kuna mtu ambaye alishajitengeneza kwenye maisha yake kuwa na mtazamo wa kutokwenda popote. Ndivyo anavyojiona hivyo, ndivyo anavyojifikiria hivyo. Na kuna mtu mwingine anaweza kana akawa chini kimaisha, akawa chini kwenye mambo anayofanya, lakini kwa kweli mtazamo wake uko juu sana wa kwenda mbele na kufanikiwa. Hawa watu wawili hawawezi kuwa marafiki. Wanaweza kufikiri ni marafiki, lakini hawawezi kuwa marafiki. Kwa sababu katikati ya safari kuna namna wataachana, watasalitiana, watapingana, watashauriana vibaya. Okay.
Unajuaje ya kwamba mtu ana mtazamo gani? Unajuaje habari ya mtazamo wa mwenzako? Unaujuaje ya kwamba huyu mtu ana mtazamo sawa na mimi au mtazamo wake tofauti na wa kwangu? Unajua, napenda sana neno la Mungu, limeweka wazi sana mambo yote kuhusu maisha. Hakuna kitu kwenye maisha haya ambacho neno la Mungu haijaingia kuelekeza nini kifanyike namna gani. Hakuna. Kila jambo kwenye maisha, kila step ya maisha ya mwanadamu, neno la Mungu limefunua wazi nini kiwe nini, nini iende namna gani. Nisikilize kwa makini sana. Ili ujue mtazamo wa mwenzako, namba moja, angalia mazungumzo yake. Mazungumzo yake, yale anayoongea. Najua yale mtu anayoongea mara kwa mara, namna anavyoongea, mazungumzo yake kuhusu maisha, mazungumzo yake kuhusu uchumi, kuhusu Mungu, mazungumzo yake kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano. Mazungumzo ya mtu mara nyingi sana huwa yanaonyesha huyu mtu anatazamaje maisha, anatazamaje jambo hili kutokea ndani yake. Mazungumzo mtu anayoongea, maneno ya mtu, maneno ambayo mtu anaongea mara kwa mara yanaweza kuonyesha ndani mwake anawaza nini, ana mtazamo gani kuhusu jambo husika. Biblia imesema wazi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 34. Yesu akasema ya kwamba anasema kwamba yanayomtoka mtu ndani mwake ndiyo yaliyojaza moyo wake. Anasema kinywa cha mtu huyanena yale yaujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu kinaweza kukupa picha huyu mtu ni nani na atakuwa nani. Nisikilize kwa makini. Kinywa cha mtu, maneno yanayotoka kwenye kinywa chake yanaweza kukuonyesha huyu mtu atakuwa nani miaka 10 ijayo, atakuwa nani miaka 5 ijayo, atakuwa nani baadaye, atakuwa na familia ya aina gani, atakuwa na ndoa ya aina gani, atakuwa na uchumi wa aina gani. Maneno anayoongea. Kinywa cha mtu huyanena yale ya ujazayo moyo wake, usisahau. Ukiwa na mtu unataka kuwa rafiki yake au ni rafiki yako, mpime kwa yale anayoongea, mazungumzo yake. Anaongea nini mnapokuwa pamoja? Mnapoongelea swala la ndoa anaongea nini? Anaongeaje? Mnapoongelea swala la uchumi, la biashara, anaongeaje? Mnapoongelea swala la imani, yeye anaongeaje? Itakuonyesha huyu mtu taswira alionayo ndani mwake ya maisha iko namna gani, na itakuonyesha kwamba je, unaweza kwenda naye ama huwezi kwenda naye. Haleluya! Unaweza kufika naye unapotaka kwenda au huwezi kufika naye. Mazungumzo ya mtu, maongezi ya mtu, maneno yanatoa picha kamili ndani ya mtu kuna nini. Yamtokayo mtu ndiyo yanayojaza moyo wake. Unajua, naelewa mtu anaweza akakwepa kwa muda mchache, anaweza akajifanya akaongea vizuri, akaongea mambo chanya, akaongea mambo ya kufanikiwa, lakini kama hayako moyoni mwake hawezi kuendelea sana. Na kama ni mtu uko karibu naye, anaweza akajitahidi sana leo, lakini kesho utamgundua tu ya kwamba anayoongea anaigiza, lakini ndani mwake hayapo kabisa. Vile tunavyoongea ndivyo tutakuwa. Yale tunayoongea sana ndio yatapima tutakuwaje kwenye maisha. Yale unayoongea, mazungumzo yako asubuhi mpaka jioni yanaonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Vile unaongea inaonyesha wewe ni mtu wa aina gani na utakuwa mtu wa aina gani na maisha yako yatakuwaje. Kwa ukitaka kupima mtazamo wa mtu kuhusu maisha, kuhusu kesho yake, kuhusu hatima yake, kuhusu maeneo mbalimbali ya maisha, na umeamua kuwa rafiki naye, kuwa makini sana, fuatilia anaongeaga nini mara kwa mara, mazungumzo yake yakoje. Lakini pia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura 15 mstari wa 33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Msidanganyike, maanake inawezekana kudanganyika. Inawezekana mtu akawa na muonekano mzuri, inawezekana mtu akakudanganya na kile alicho nacho, lakini kwa kweli atakachoongea, anachokizungumza kitakupa picha kamili ya kwamba huyu mtu ni nani. Nisikilize, Usiangalie kwa picha ya nje, usimwangalie mtu kwa nje, usiangalie mtu kwa kile alichonacho, usiangalie mtu kwa kile anachokimiliki. Nisikilize. Mara nyingi sana pima mtu anatazamaje, ana picha gani ya maisha kwa yale anayoongea, lakini mbili, yale anayofuatilia sana. Anafuatilia nini sana? Watu anaowafuatilia wakoje? Anafuatilia nini sana? Ni mambo gani anapenda kusoma, anapenda kufuatilia? Inaonyesha ni kiu ya aina gani iko ndani ya mtu, ya kwamba inaweza kumfikisha wapi kwenye maisha. Kumbuka, lazima rafiki awe na mtazamo unaoendana na wakwako. Jambo la tatu, unapochagua rafiki au mtu wa kutembea naye kwenye maisha, lazima uwe makini watu waliomzunguka ni watu gani. Je, marafiki zake ni watu wa aina gani? Najua watu wengi wanapuuza hili jambo kwa kufikiria kwamba kama mtu ni rafiki yangu, rafiki zake wananihusu nini? Watu waliomzunguka wananihusu nini? Lakini nataka nikwambie ya kwamba watu waliomzunguka rafiki yako wataathiri maisha yako moja kwa moja, ama isiwe moja kwa moja, lakini wataathiri maisha yako. Watu waliomzunguka mtu. Unatakiwa ujue kwenye maisha haya namna mtu anavyowaza anakuwa influenced. Kuna vitu, kuna watu wana influence mtu kuwaza vile. Unajua tunanoana kwenye maisha. Vile mtu anaongea, vile mtu tabia alionayo, lakini ujue kwamba kuna mahali ameitoa, kuna mahali ameichukua, kuna mahali amekuwa influenced kuwaza vile. Ukikaa na watu wanaowaza chanya, utawaza chanya. Ukikaa na watu wenye tabia mbaya, hata ujitahidi namna gani utakuwa na tabia mbaya. Kwa marafiki wa rafiki yako wataathiri maisha yako. Kwa lazima unapotaka kujua huyu mtu ni atakuwa sahihi kwangu au sio sahihi, nenda ndani, angalia marafiki zake wakoje, watu wanaotembea naye wakoje, watu wanao associate nao kwenye maisha wakoje. Kwa sababu ukitaka kujua mtu tabia yake, angalia rafiki zake. Ukitaka ujue mtu mtazamo wake wa maisha, angalia rafiki zake. Ukitaka ujue huyu mtu ni atakuwa nani miaka kadhaa ijayo, angalia watu waliomzunguka, utaelewa tabia yake ikoje. Anaweza kajificha, lakini tabia yake haiwezi kuwa tofauti na marafiki alionao, haiwezekani. Kwa makini na watu waliomzunguka mtu ambaye ni rafiki yako au unataka awe rafiki yako. Ukiona watu waliomzunguka ni watu wa tabia mbaya, watu wasio na maisha, ambao hawafikiri maisha, hawana mtazamo chanya, ni watu ambao hawana future, wamejitengeneza kuwa vile watu wa vijiweni, wanafuatilia mambo yasiyokuwa na maana, muda wao mwingi wanatumia kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Alafu hao ndio rafiki wa rafiki yako. Kumbuka, rafiki yako hawezi kuwa tofauti na wao. Anaweza akajitahidi kujificha, lakini hawezi kuwa tofauti. Zingatia na itakusaidia sana. Jambo la nne, unapochagua marafiki, zingatia rafiki mara nyingine awe amekuzidi uwezo au amekuzidi level, viwango. Unapochagua rafiki wa kuwa naye kwenye maisha, zingatia sana kuangalia rafiki au mtu ambaye katika hilo eneo unataka awe rafiki na wewe amekuzidi angalau kidogo, amekuzidi uwezo, amekuzidi hekima, amekuzidi maarifa, au hata amekuzidi elimu kidogo at least. Kama unataka kuboost elimu yako, amekuzidi uchapakazi, uwezo wa kufanya kazi, usiku yupo kazini, mchana yupo kazini, asubuhi yupo anapambana. Ukiwa na rafiki wa aina hii, atakubusti na wewe kushawishika kuwa kama yeye. Mara nyingi sana angalia mtu ambaye amekuzidi uwezo. Kama ni mambo ya imani, mtu ambaye amekuzidi uwezo wa kuamini, anaweza kuamini kuliko wewe, anaamini na kuona matokeo kwenye maisha kuliko wewe. Huyo unaweza ukamtafuta kuwa rafiki, awe angalau amekuzidi uwezo kidogo, uwezo wa kimaono, ideas. Mtu ambaye ana idea nyingi, anafanya mambo mengi na anaona matokeo, anaweza kuwa rafiki yako. Kwa mara nyingine, mtu wa Mungu naye nitazama, mara nyingine unapochagua rafiki, mara nyingine angalia aliyekuzidi level, aliyekuzidi kiwango. Unajua kwa nini? Kwa sababu sihitaji kuwa na rafiki ambaye atanikandamiza chini. Nahitaji kuwa na rafiki ambaye atakuwa sababu ya mimi kupanda juu.
Sihitaji kuwa na rafiki ambaye atanikatisha tamaa. Nahitaji kuwa na rafiki ambaye atanibusti kwenda mbele kule aliko yeye. Wakati mwingine angalia rafiki ambaye ameshinda kwenye eneo fulani, amekuzidi uwezo. Utashangaa hata wewe mwenyewe utajikuta anakushawishi kuendelea mbele zaidi. Yes, kwa sababu kuna nyakati ukiwa na rafiki anafanya kile, amejenga nyumba, wewe hujajenga, ni rafiki yako, utajikuta na wewe unashawishika, unaongeza bidii, unaongeza kasi. Ukiwa na rafiki ambaye kila wakati yuko busy, anafanya kazi, anatafuta fedha, anafanya kazi, anatumikia Mungu, anafanya kazi, utajikuta na wewe unashawishika kuboresha viwango vyako vya kufanya kazi, na utashangaa maisha yako yatabadilishwa na rafiki zako. Yes, kwa sababu maisha yetu yanabadilishwa pia kulingana na watu ulio nao. Na ukumbuke jambo moja, mtu wa Mungu, Mungu anatumia watu kushape maisha yetu. Mungu anatumia watu kuboresha maisha yetu. Mungu anatumia watu waliotuzunguka kuboresha maisha yetu, na shetani pia anatumia watu waliotuzunguka kuharibu maisha yetu, kuharibu hatima zetu, kuharibu maono tulio nayo. Zingatia kwamba mtu aliyekuzidi level, usihangaike kutafuta marafiki ambao wewe umewazidi. Sijasema hauwezi kuwa bora, wanaweza kuwa bora, lakini angalau katika ile list ya marafiki zako uwe na marafiki ambao wamekuzidi, wako juu kuliko wewe, wamekuzidi uwezo, wana hekima, ili angalau wakikushauri unaweza ukatumia hilo neno na ukapata matokeo. Wow. Ni muhimu sana haya mambo manne ambayo nimekushirikisha siku ya leo, na yatakujenga, yatakufanya uwe na watu sahihi karibu na wewe, uwe na watu bora karibu na wewe ambao wataweza kuyafanya maisha yako kuwa bora. Kumbuka, maisha yetu hayawezi kuwa tofauti na watu waliotuzunguka, marafiki zetu. Mara nyingi marafiki zetu walivyo watakuwa sababu ya maisha yetu yaweje, mpaka utakapoamua kuwa na watu sahihi kwenye maisha yako. Usipuuze mambo haya, yazingatie kuchagua marafiki, yazingatie kuangalia watu wa kutembea nao kwenye maisha, kwenye maono, kwenye kazi unazofanya, mapartners kwenye biashara, kwenye mambo ya maisha. Jizingatia mambo haya, yatakusaidia sana kupiga hatua, na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Nami ninakuombea kwa maneno haya, Mungu akuinulia watu sahihi, akupe marafiki sahihi ambao watafanya maisha yako kuwa bora kuliko ilivyo sasa. Na nakuombea ikiwa watu waliokuzunguka sio sahihi, Mungu akutenganishe nao katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea ikiwa watu marafiki ulio nao wamekuwa sababu ya wewe kuvunjika moyo, sababu ya wewe kukata tamaa, sababu ya wewe kuwa chini, sababu ya wewe kujikatia tamaa kwenye maisha, Mungu akutenganishe nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuombea Mungu akuinulie watu ambao watakuwa sababu ya wewe kung'aa, ambao watachangia kwenye kufanikiwa kwa maisha yako, na neema ya Mungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia masomo yanayofuata kwenye channel hii ya YouTube ya Apostle Nelson Kalekezi, na usiache kusubscribe kwenye hii channel ya YouTube ili uweze kupata notification napokuwa naachilia masomo yangu, ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na kujifunza zaidi. Kumbuka, yale tunayosikia sana yatashape maisha yetu yaweje. Mungu akubariki sana. Asante.